Israeli waambie kwamba Mungu anasema hivi, nitatia roho ya hofu ndani ya huyo mfalme.
Yes. Yes.
Hivyo ndio vile Mungu atatia hofu kwa maadui zetu wakati umeshikamana pamoja naye.
Amen. Amen.
Kwa hivyo utapata kwamba Mungu alitia hofu, roho ya hofu ndani ya huyo mfalme, na kwanza watairudia nchi yao, na akasema kwamba wakati watairudia nchi yao atawaangamiza pia.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unakumbuka mstari unasema kwamba watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia ngapi?
Saba.
Hivyo ndio vile Mungu alivyo.
Mm.
Unaona? Lakini baada tu ya kujua unaabudu Mungu mgani, na ni baada tu ya kushikamana na Mungu wako, na ni baada tu ya kutii.
Yeah. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo vile Mungu atakavyofanikia fanikisha njia zako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nadhani kufikia hapo kuna pointi kama mbili tatu hivi umechukua kwa raha zako.
Yes.
Amen.
Amen.
Lazima kuna pointi moja ama mbili kwa raha zako ambayo umechukua zitakazo kusaidia.
Yeah.
Amen. Hata mimi niko pamoja nanyi.
Amen.
Sasa niwaambia kwamba niwasogelee, niwe karibu na nyinyi, kwa sababu pia mimi napoongea pamoja nanyi kuna kitu pia ninapata.
Yeah. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
That's why nasongelea karibu nanyi nipate joto lenu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama nilivyotangulia kuambia, sasa nikahubiria viti, lazima niongee na nyinyi. Kwa hivyo utapata kwamba ili tufanikiwe sisi zote kama watoto wa Mungu tunayesikia maneno hayo ambayo tunayasikia leo kutoka kwa maandiko, ni lazima tushikamane naye.
Yes.
Tunaposhikamana naye na tuwe karibu na yeye, Mungu aone mioyo zetu ziko karibu na yeye, atatia hofu ndani ya wachawi, ndani ya waganga, ndani ya shetani mwenyewe.
Yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Atatia hofu ndani yao, na wanapokuangalia hawaoni mbele.
Mm. Mm.
Wanapotaka kukuangamiza wanashindwa, maana kuna malaika wanaokuprotect.
Yes.
Wanaweka mitego, wanapoweka mitego mbele, wakitaka kuweka mitego, mitego yao inakatika mbele zako kwa sababu umeshikamana na Mungu. Na kwa sababu ya hiyo Mungu mwenyewe atapigana vita ama atakupigania vita yeye mwenyewe kama vile aliwapigania.
Yes. Yes.
Mami, niteremkie mstari wa 8.
Amen.
Basi yule amiri akarudi, akakuta mfalme wa Ashuru anapigana na Libna, maana alikuwa amesikia ya kwamba ameondoka, akaacha Lakisha.
Okay.
Na aliposikia habari ya Tirhaka mfalme wa Kushi ya kwamba tazama, ametoka ili kupigana nawe, alituma wajumbe kwa Hezekia mara ya pili kusema, mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya.
Tiri